Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Thomas Comeback IFG, na leo nimechomoka na pisi mpya au piskali hapa, kama unavyoona amechomoka na maglasi yake fulani hivi ya kitajiri tajiri, mapiskali haya bwana, tuwawezi au sio? Leo ni full story na bimdada fulani amazing sana kama unavyomuona. Kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe au tutakwenda kumfahamu kwa majina hapo baadaye. Behind camera niko na mwanangu P-Chen. Oi, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Misha vipi?
Salama.
Umependeza.
Thank you.
Hongera sana. Okay? Kwanza tukisema gharama yako kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi?
Juu mpaka chini.
Yeah.
Kiatu hapa ni shilingi 30,000.
Yeah, 30,000.
Cha chini 35,000.
Yeah.
Cha juu hapa ni 28,000.
28,000. Damu upiga mwingi, hongera sana.
Asante.
Hujamalizia, umepiga miwani fulani akishua sana hiyo. Miwani shilingi ngapi?
5,000 tu.
5,000 tu. Tu. Ah, umeweka tu. 5,000, 5,000 kwangu mimi kubwa sana hiyo. Au sio? Umesuka hapo ukizingatia hapo. Umesuka shilingi ngapi hiyo? Msuko
Msuko yani kwa ujumla ni 25,000.
25,000. Da. Nakubali sana. Yaani jumla hapo 200,000 zimeisha hapo, au sio? Da, jamaa na gharamia. Ah, kwanza tungependa tu kufahamu kwa majina hivi unaitwa nani?
Kibosile OG Brand.
Kibosile OG Brand. Kwa nini mabimdada wengi wanapenda kujiita OG Brand? Unahisi ni kwa nini?
Yaani jina OG Brand jina ambayo na mimi nimependa sana kuitumia.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kila mtu anapenda sana kuitumia akimalizia jina yake, yani akiweka jina yake huku lazima aweke na OG Brand. Kwa hiyo na mimi nikapenda sana ile kuweka ile OG Brand.
OG Brand, Kibosile OG Brand. Au sio bana? Mimi ni mmoja kati ambao au mmoja kati ya majamaa ambao wanafuatilia sana posti zako. Juzi kati ulifanikiwa kuposti kivideo chako ulijirekodi ukawa unazungumza maneno fulani, sijui kuna mimi nitafuta ndo nile au kuna wale wanauliwa ndo wale. Posti kama ndio ilikuwa inamaanisha nini?
Haikuwa inamaanisha chochote, mimi nilirekodi tu.
Ulirekodi tu. Lakini tukiangalia maneno yale ni mazito sana, na kwa bimdada kama wewe ni kama kijembe kwa mtu fulani. Labda tungependa tuelewe ile post ilikuwa inamaanisha nini in short tu.
Haikuwa na mlenga mtu.
Utueleweshe.
Haikuwa na mlenga mtu yoyote, nilirekodi.
Ah, mimi sijasema kama ulikuwa unamlenga mtu, lakini ndio mazungumzo hapo, au ilikuwa namlenga kweli? Ya, kwa sababu unasema ilikuwa namlenga mtu. Ah, mimi sijasema eti ilikuwa namlenga au haijamlenga, bali utuambie ilikuwa na maana gani tu.
Haikuwa na maana. Mimi nakuwa naenda TikTok kujirekodi tu basi.
Unajisnap fresh.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda, unagharamia TikTok yako. Au sio bana? Unyama ni mengi. Okay, na juzi kati hapa mlifanikiwa kuunda group la Mwalo. Nikizungumzia Mwalo unaelewa vizuri.
Yeah.
Mwalo, I mean Ochi Chabashiolo. Ochi Abashiolo, Ah, Ochi Abashiolo.
Ochi Abashiolo.
Au sio? Ah, katika group ile na wewe hupo miongoni mwao. Labda unaweza kueleza mashabiki in short ya maana ya Ochi Abashiolo.
Ochi Abashiolo.
Yeah.
Hata nikisema tu Ochi Abashiolo nao huko watajua kama Ochi Abashiolo inamaanisha nini.
Yeah.
Lakini ni kwa ufupi sijui maana Ochi Abashiolo.
Yeah.
Yeah.
Au group yenu inalenga nini zaidi sana?
Inalenga kuwasaidia watu wasiojiweza, wajane, mayatima.
Yeah.
Ndio.
Okay, labda ulijiungaje na kundi hilo la Ochi Chabashiolo?
Admin wangu alinitafuta akaniambia eti wewe hivyo gisi ulivyo na brand yako huwezi ukakosa kuingia kwa hii group. Mimi nikakubali.
Brand.
Yeah.
Alitafuta watu wenye brand zao. Yeah. Kwanza alivyokudia mara ya kwanza, ulipokeaje kwanza sijui alivyo kutext mara ya kwanza? Wewe kama wewe message yake ulionaje kwanza?
Niliona tu mshangao maana ni mara ya kwanza kunitesti.
Yeah. Yeah.
Nikashangaa, nikamuuliza kuna nini, akasema eti unapaswa kuingia kwenye grupe yangu.
Yeah.
Mimi nikasema kwani hiyo grupe itakuwa inahusiana na nini?
Yeye akasema eti itakuwa na uhusiano kusaidia wajane, wasiojiweza, mayatima na wengine na wengine.
Yeah, yani watu wenye mahitaji maalum.
Yeah.
Yeah, okay. Labda tukizungumzia upande wa malipo, imekaaje hapo?
Malipo kama ni.
Yeah, kwa sababu mpo kwenye group lazima pale kuwe na kidogo. Labda tungependa kujua kwenye malipo.
Yaani kama kulipwa sisi kumwezi ni laki.
Yeah. Yeah. Like mtonyo mzuri huo. Picha na nautamani kinoma noma, sio? Picha natamani hiyo laki kuipata. Da. Unyama ni mwingi, ndio maana naona unazidi kupendeza. Kumwezi laki. Mie natoka popo. Okay? Au sio bana? Kama kawaida mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi ni Thomas Comeback I4G. Tutazidi kupiga mwingi na Kibosile OG Mabrand, au sio bana? Okay, labda tungependa tufahamu kundi lenu litaanza kazi lini rasmi ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum?
Kama ninavyojua mimi batanza kupokeza watu level 6.
Tarehe 26 mwezi huu.
Yeah.
Wataanzia wapi?
Hawajapanga bado.
Ila mpango huo upo, au sio? Okay? Na juzi kama sijakosea, juzi tu kwenye status ya dada sana, I mean Ivete, aliposti pale Mrs. Dako. So wewe naye pia majuzi kati hapo ulicheck video clips fulani hivi, hapo pale chini ukaandika Mrs. Dako. Tungependa tuelewe, uwaweke mashabiki wazi kuhusiana na hiyo neno Mrs. Dako ilitokana na nini?
Tuna mahusiano.
Mna mahusiano? Labda mashabiki ingependa kuelewa mahusiano ya aje kwa mfano, au ya kirafiki au ya mwalo, au sio? Tungependa kuelewa
Ya kimapenzi.
ya kimapenzi. Wow, Mrs. Dako OG, au sio? Mna muda gani kwenye mahusiano yenu sasa hivi?
Tunataka inaweza mwaka hivi.
Mnataka kueneza mwaka.
Yeah.
Okay. Kwanza mara ya kwanza ulivyokutana na Mr. Content Dako ilikuwaje? Au mlikutana kwenye mazingira gani?
Yaani mazingira ya kawaida tu.
Kawaida. Labda wapi vile ili tuweze kuelewa.
Mimi nilikuwa na dada yangu.
Yeah.
Tulikuwa tunatoka nyumbani tunaenda bee.
Yeah.
Ewo mimi nikaona wanakuja nyuma yetu. Yeye dada anapikisha eti, "Wewe dada simama, simama."
Yeah.
Yeah. Mimi nikasimama, nikasema shida nini? Yeye akasema eti nimetokea kupenda sijui nini. Nikasema haya bwana, hakuna shida. Yaani mimi nilikuwa namchukia, yaani nilikuwa namchukia pale.
Hakuna shida. Ulikuwa unamchukia Dako?
Yeah.
Kwa nini?
Watu namchukia.
Da. Ikakuwaje baada ya kuambia ina shida?
Yeye akaniambia eti nipe namba zako, mimi nikampa namba, tukaanza wasiliana.
Yeah.
Akaniambia eti kwa sasa niko da. Mimi nikamwambia okay poa, hakuna shida. Yeye akasema eti tutazidi kwa mawasiliano.
Yeah.
Mimi nikasema hakuna shida. Ikawa hivyo tu.
Yaani baada ya kuambia yupo da, ni hatua gani labda ulichukua, kwa sababu bado ulikuwa uja affect, yani uja accept mahusiano hapo. Labda ilikuwaje mpaka ikafikia hatua, kwa sababu ulisema ulikuwa unamchukia sana Dako, mpaka ikafikia hatua ukaja ukamkubali Dako Mr. Content, ilikuwaje?
Ukarimu wake tu kwangu.
Ukarimu alikuwa anakukea sana, au sio?
Alikuwa ananijali.
Mtoto amedata, amekufa, ameoza kwa Dako Mr. Content, au sio? Labda tungetarajia nini Kibosile Mrs. Dako na Dako hapo baadaye?
Sijajua mipango ya Mungu, lakini na imani tu tutaoana.
Mna imani mtaoana? Wow, au sio? Wewe na Mr. Content. Unyama sana kabisa, nakubali sana hiyo. Mungu aweze kuitilia baraka hiyo kabisa yani. Da. Ya, tunaelewa Dako sio mkaaji sana hapa kwetu, ni mtu wa toka toka, mara yupo Dar es Salaam, mara yupo huko Arusha, mara huko huko. Yani kifupi so mkaaji hapa kwetu. So hali kama na hiyo naweza kuiendo vipi wewe?
Hiyo hali.
Yeah.
Mimi naona tu ni kawaida.
Ni kawaida. Labda kuna muda utakuwa na misi kukaa na mchumba wako, I mean Dako, unakaa naye labda mbadilishane mawili matatu kuhusiana na mahusiano yenu au kuhusiana na maisha yenu ya baadaye.
Yeah, nakuwa na miss ndio.
Yeah. Ila huo muda ndo unakosekana. Unahisi ni kitu gani labda akufanyie au yani akutengenezee mazingira gani ili uwe napanga muda wa kuwa naye, labda mnabadilishana mawazo au mnafanya mambo matatu kuhusiana na mahusiano yenu?
Yaani nataka awe karibu na mimi
Au karibu na wewe. Da. Hivi kwa siku Dako anakupigia simu mara ngapi?
kwa siku
Yeah.
kama mara 10.
Mara 10.
Yeah.
Hapo Dako anajali mwanamke wake. Mara 10. Da. Dako jamaa ana salio la mwaka mara 10 kwa siku.
Yeah.
Au sio? Labda kwa wiki mnakuwa mnaonana mara ngapi?
Kwa wiki mara 3.
Mara 3. Da, kwa nini sio kila siku?
Maana ni mtu wa busy sana.
Busy sana. Lakini unapendaga uwe unamuona kila siku. Lakini ndo basi hivyo tena.
Ndio basi.
Labda akienda da anafanya mfano miezi 3, miezi 2, ni kitu gani unakuwa na misi kutoka kwa Dako?
Nakuwaga na mimi kila kitu.
Kila kitu kutoka kwa Dako. Au sio bana? Jamani, mwenzetu amependwa jamani. Brother Dako amependwa na mtoto Ojima Brand, au sio? Kibosile Ojima Brand au Mrs Dako. Da. Okay. Labda tuzungumzie kidogo upande wa muziki wa Dako. Vipi? Labda ushawahi kumuunga support kuhusiana na muziki wake?
Hapana.
Kwa nini?
Sitakagi akuwe msanii.
Ah, hautakaje awe msanii? Kwa nini sasa?
Sitakagi.
Unahisi akiwa msanii labda watakunyakulia mzigo pale au vipi? Haujaamini? Haujaamini?
Najiamini lakini ndio hivyo tu.
Haupendaji awe msanii? Labda ni kazi gani wagu unaipendelea Dako aifanye?
Napendaga tu akuwe na hiyo kazi yake ambayo anakuwaga nayo huko Dar es Salaam kwamba kwa naendaga endaga.
Ila sio usanii. Unahisi kwa nini wewe asiwe msanii tu? Ah, Dako asiwe msanii. Labda. Lakini tueleweshe in short, yani utoe maoni yako machache tu, labda anaweza kuelewa kaacha mziki kisa wewe, kisa maoni yako hayo.
Nadhani nishakamwambia, sio lazima tena niseme hapa hapa.
Ushaga mwambie. Ulimwambiaje?
Ni siri yetu.
Ni siri. Ah, siri, mwambie mashabiki wapate kuelewa, labda anaweza kumshauri. Jamaa acha mziki, acha mziki. Mamilo anakumisi sana.
Ache muziki.
Why?
Mimi napenda tu ache muziki, sio lazima niseme eti nini na nini, hapana.
Yeah. Au sio bana? Dako acha mziki, Mamilo amesema hivyo. Mrs Dako Kibosile Mabrand anasema acha mziki, au sio bana? Eh? Okay. Labda kuna neno lolote la kuzungumzia kuhusiana na kundi lenu la Mwalo Ochiaba Shiolo.
Kundi yetu ya Mwalo.
Yeah.
Yaani ni
La kuambia mashabiki, neno la mwisho kwa mashabiki kuhusiana na kundi lenu la Mwalo.
kundi yetu ya Mwalo, yani watarajie vitu vikubwa sana.
Yeah.
Kuna surprise.
Yeah.
Yaani tuseme tu mabosi wetu wanajiweza sana na ni watu waelewa sana.
Yeah.
Ho tunachowapangia sisi siwezi nikakisema hapa, maana tumeambiwa eti kuwe kama surprise, kitu tofauti sana.
Au sio? Tofauti sana. Yeah. Kwanza turudi nyuma kidogo. Mjisikiaje mtu kama Ashanti Mama Mabrand? Ashanti tunaelewa yupo kwenye kundi lenu la Mwalo, au sio? So na yupo kwenye kundi lingine la watoto wakubwa, na yupo kwenye kundi la Smile Foundation. Yote ni kundi la misaada, na ukiona ni mtu mmoja yupo kwenye hizo zote group, ni kitu gani ungependa kumshauri Ashanti Mama Brand kuhusiana na hilo swala?
Mimi ninachoshauri Ashanti, naomba tu atulie kwenye kundi moja.
Yeah. Okay.
Kama amependa Oche Basholo atulie, kama amependa huko watoto wakubwa atulie. Yaani yeye asikuwe mtu wa huku na huku na huku na huku, maana watoto wakubwa na Oche Bashiolo kuko kama uadui fulani hivi.
Watoto wakubwa na Ochichaba Shiolo hakuna maelewano.
Yeah.
Ikoje hiyo? Hakuna maelewano kivipi?
Yaani tunavyoona sisi, naona kama wanataka kupimishana na sisi.
Yeah. Napenda mashindano.
Sisi yani Yaani ndio hivyo tu.
Da, unahisi kwa nini?
Ashanti atulie.
Ashanti atulie, au sio? Neno la mwisho kwa Mr. Dako.
Nampenda tu.
Unampenda au sio?
Yeah.
Waho, au sio wanangu? Yeah, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Tulifanikiwa kupiga mwingi na Mrs. Dako, Mrs. Ochichabe Shiulu, au sio bana? Nakubali sana. Kibosile my brand. Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.